Yuko wapi huyu? Yuko wapi? Nimekuja kumtafuta. Alisema atatutafuta na hakukuja. Tumekuja wenyewe. Jitokeze.
Hivi we msenge wanatafuta kaa nani?
Jitokeze ndio tuongee.
Maneno zako mwe msenge.
Msenge wewe, siongei na watu ambao wamejificha msituni.
Ona kana kwamba mimi muoga, sio? Maneno zako.
Msenge, sikuogopi, jitokeze.
Hivi nikuulize, wafikiri we nani?
Mbona unajificha? Jitokeze.
Eti kujificha? Wafikiri mimi muoga msenge?
Jitokeze.
Basi mimi si muoga na siwezi nikajificha.
Na mbona sikuoni?
Eti unioni?
Nimekuona.
Unapaswa kufahamu ya kwamba hapo uliko ni himaya yangu mimi mwenyewe.
Wala siogopi. Ndio maana nimekufikia.
Na kuona kana kwamba wewe umetumwa na mzee Itorondo, sio?
Ndio. Yuko wapi ule mtoto?
Mtoto yupi? Mtoto yupi?
Ule mtoto ambaye mlimleta baharini alafu tukamregesha.
Aliwaregesha mtoto huyo ni nyinyi, sio mimi.
Tunamhitaji ule mtoto sasa.
Basi mimi nitamtoa wapi? Kwa kuwa nyinyi, wewe na mzee Itorondo Nyinyi ndiye ambaye mlifanya kazi ya ujinga.
Tunamhitaji huyo mtoto. Tunamhitaji huyo mtoto.
Sasa kama mnamhitaji basi mnaona njia zangu hazistahili, nendeni mkamtafute nyinyi wenyewe.
Tunamhitaji huyo mtoto.
Nendeni mkamtafute basi. Hapo umemuona? Umemuona?
Nimetumwa kwako na mzee Itorondo ili tuweze kumpata huyo mtoto.
Kama mzee Itorondo anajiona akiwa na nguvu, basi kwa nini ajui mahali ambapo huyo mtoto huyu?
Ulisema utakuja wewe mwenyewe, mbona hukufika? Ndio.
Niliketi nikafikiria nikaona ya kwamba mzee Itorondo makosa ilikuwa yake, bali sio mimi. Mimi hapa nilitoa mtoto na kumpatia Mama Shifuna aje kwenu mkaweze kupatia mtoto huyo nguvu.
Hasa mtoto yule ana viungo ambavyo vinaweza tusaidia. Ndio.
Semaje, waweza fanya nini?
Waweza tusaidia sisi.
Subiri. Alelezele biji di Kongo jini Uganda eze mona no one. Chuku chuku mbanga danga dango eze mona no ise.
Sawe.
Basi wasema kwamba mtoto huyu anaweza akatusaidia.
Ndio.
Na kwa nini kwanza mkampoteza kwa mara ya kwanza? Kwa kuwa mtoto huyu nilimtuma kwa mzee Itorondo.
Mtoto yule ana nguvu zaidi.
Mtoto yule yuna nguvu zaidi.
Ndio.
Mimi nikimtazama nilifanya tambiko kwa mtoto yule, wala hata kuna makosa na ambayo iliondoka. Hivi inaweza kuwepo Mama Shifuna alikosea njiani au ni nini na ambacho kinaendelea?
Yule mtoto ana nguvu zaidi, ambapo yule mtoto anaweza tusaidia sisi kama waganga.
Basi niko na wazo.
Ndio.
Nisikilize kwa makini, kwa kuwa wajua kosa si kosa, ila kurudia kosa ndiyo kosa kosa. Ushanielewa?
Kweli.
Basi tutafanya hivi. Mimi nimeketi nikawaza. Wazo hili ni wazo lenye busara.
Ndiyo kabisa.
Je, unanielewa?
Nakufahamu.
Ndiposa tupate mtoto huyu, itabidi tumemkosanisha binadamu na binadamu wenzie. Namaanisha nini?
Jambo hilo ni dogo.
Namaanisha kwamba tutamkosanisha dada Sara na binadamu wengine.
Jambo hilo ni dogo.
Watamuona kama tapeli.
Sisi tunamhitaji yule mtoto.
Basi kuhitaji mtoto sio hoja. Hoja ni kupata yule mtoto, kwa kuwa hata mimi hapana muhitaji. Haiwezi likasaidia kumuhitaji.
Basi ukimhitaji tunapaswa kujua hivi tutamfikieje. Je, unanielewa?
Shakuelewa kabisa.
Nawaza wakati na ambapo tutamkosanisha dada Sara pamoja na binadamu wa kawaida, hata mitume watakosa imani naye. Je, unanielewa?
Shakuelewa kabisa.
Wakati na ambao tutafungia maombi yake itakosa kupenya, basi tutakuwa tumefanya jambo lenye busara. Sijui kama unanielewa.
Shakufahamu kabisa.
Basi hilo sio hoja. Hoja ni hii sasa. Tukitaka kumkosanisha dada Sara na wazazi au watu na ambao wako na mtoto yule, madaktari, mtoto yule si yuko hospitalini, na tumesubiri sana mtoto huyu afariki, ile imeshindikana.
Ndio.
Basi tutafanya hivi, nitasababisha madaktari kuhitaji wazazi wa ukweli wa mtoto yule. Je, unanielewa?
Shakufahamu kabisa.
Wakati na ambapo dada Sara ataulizwa stakabadhi za mtoto yule, hatakuwa hana.
Suluhisho ndo hilo hilo.
Wakati atakosekana nazo, basi nami nitajifanya kuwa mzazi, nitajigeuza na kwenda pale nikiwa mwanamke mmoja mrembo sana. Nitaweza kuwashawishi madaktari wale wakaweze kunipatia mtoto yule, kisha nami mimi mwenyewe ndamleta mtoto yule mpaka baharini.
Safi kabisa.
Ila jambo hili linahitaji kushirikiana. Mzee Itoro ndo alifanya makosa, na ndio turekebishe mambo haya. Kuna jinsi na ambavyo tunastahili kukifanya. Kwanza, wajua maombi ya dada Sara imezingirwa na mitume,
Ndio.
na mitume hao wanajifanya kutisha. Basi nitatangaza vita kati ya mitume na binadamu. Kwanza niko na suluhisho, dawa ya mitume ninayo. Je, unajua nitafanya nini kuhusu mitume?
La hasha. Ila
Nitafanya binadamu wakose imani na mitume.
safi kabisa.
Ndio watu wataona mitume ni watu wa uongo.
Ndio. Ndio.
Baada ya binadamu kutokuwa na imani na mitume, tutakuwa tumeshinda. Je, unanielewa?
Nakufahamu kabisa.
Watu watakuwa wakiona mitume wanasema ya kwamba mitume ni watu wa uongo, hawana minguvu wala hakuna kitu kama mitume.
Kazi safi. Wazo bora tena.
Je, wajua kilichomfanyikia Pastor Ezekieli? Wajua hilo?
Ndio.
Nilisababisha binadamu kukosa imani na Pastor Ezekieli, kwa kuwa Pastor Ezekieli alikuwa anatunyang'anya wafuasi. Walikuwa wakienda Mavueni kule wanaponywa. Sasa hivi ni kana kwamba wameona Pastor Ezekieli hatoshi, wakaanza kuleta mitume kusimamisha kazi yetu. Nami nitamtumia binadamu mmoja maarufu, ataanza kueneza mambo ya uongo, ataeleza binadamu mambo ya uongo, kisha binadamu watakosa imani na hawa wafuasi wao.
Safi kabisa.
Je, unanielewa?
Shakufahamu.
Watakuwa wakiona huyu akitaja mambo ya mitume wanasema huyu ni mwongo. Watakuwa wakiona mitume ametuma huyu, watasema hakuna kitu kama mitume, kwa kuwa nitamtumia kijana huyu kueneza habari za uongo. Je, unanielewa?
Nakufahamu kabisa.
Je, wakati binadamu wataanza kukosana wenyewe kwa wenyewe, hapo katikati nini itakuwepo?
Kazi bora.
Kazi bora, kwa kuwa tutakuwa tumewaingizia uoga, shaka, kutokuaminiana na kukosana wao kwa wao. Je, unanielewa?
Nakufahamu kabisa.
Baada ya hapo tutautawala ulimwengu. Hilo ndiyo hoja, na kazi hii inapaswa kufanyika haraka iwezekanavyo. Kabla ya kuufunga mwaka huu, tunapaswa kuwa tumeianza kazi hiyo ili mwaka ujao tutawale ulimwengu mzima mzima.
Mimi Mzee Itoro ndo alinipa kipawa Wacha nitakuonesha ambapo tutaharibu ulimwengu mzima.
Haya, nionyeshe basi mpango wako yupi?
Ndio hiyo.
Aha.
Naiona nguvu ya bahari.
Jinsi na ambavyo tunautawala ulimwengu. Tunautawala bahari na maji yote ni yetu sisi kama watu wa ufalme wa kigiza.
Na tutaishika arshi na mbingu.
Je, umeona binadamu wameshindwa kuielewa bahari? Huu unaashiria ufalme. Tutaweka ufalme wetu hapa katikati na hakuna hata mmoja atakayekwepa.
Safi kabisa.
Basi kazi hii tayari nimeuandaa. Mama Shifuna nitamtuma mle hospitalini na ataenda kusababisha watu wapoteze ufahamu, kisha nasi tamchukua mtoto yule. Wala usitie shaka, usiwe na hofu. Rudi kwake mzee Tolondo, mwambie kazi tayari nimeipanga.
Sawa kabisa.
Nenda, nenda. Binadamu, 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 mkifikiria kwamba nyinyi wajanja kutuliko sisi, mtakuja kujua kwamba nyinyi mlirauka, ila sisi tulikesha. Ni mimi ndiye na ambaye nimesema, na hakuna mtu yoyote na ambaye atabadilisha nilichokisema mimi.